باب تحريم تغيير خلق الله للحسن والزينة. Mlango unaobainisha uharamu wa kubadilisha na kugeuza umbile la Allah alilomuumbia mja wake, lilhusni wazina, kubadilisha umbile kwa ajili ya uzuri na kujiremba, akajipamba mtu. Hadithi yake ni hadithi Abdullah ibn Mas'ud, hadithi 32. Ana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, Allah amridhie, annahu qala, kwamba amesema, la'ana Allahu alwashimat walmustawshimat والنامصات والمتنمصات. Amemlani Allah tabaraka wa taala, au amewalani Allah tabaraka wa taala alwashimati. Alwashmu an yughraza 'udhun min al-insani binahwi al-ibra hatta yasila ad-dam thumma yuhsha binahwi kuhlin fayasiru akhdar. Washimat kileo kama vile kusema wale wanaowatengeneza wenzao tatuu, kuingiza mithili ya chuma au mithili ya sindano kwenye mwili wa mwanadamu, kutoka damu, ataka kuchora kitu fulani mpaka akamtoa damu mwenzake, alafu akampaka baadhi ya mawad ya kuzuia ile damu, ikageuka rangi pale, badala ya kuwa na rangi fulani ikatoka rangi ya akhdar, rangi ya kijani. Kwa hiyo alwashmat tunaweza tukasema ni wale watu wanawake ambao wana watoboa toboa wenzi wao kwenye ngozi zao kutaka kuwaremba kama wanavyosema wenyewe, wakatengeneza matatuu na mfano wa mambo kama hayo. Huyo ni washima akiwa mmoja, wakiwa wengi ni washimat. Na kila anayemtoboa toboa mwenzake kwa madhumuni hayo. Walmustawshimat, mustawshimat ni wale wanaofanyiwa hiyo kazi, walioomba watengenezwe tatuu au mfano wake. Na baadhi ya makabila yanatoboana toboana, mfano wa Makonde wanaekana ndonya, matoboa, alafu kuna kitu cheusi kinawekwa kama vile sijui kijimti au kijigogo, wanawekewa hapo sehemu palipotobolewa, wanakuwa na ndonya wa Makonde wale wa zamani. Sijui sasa hivi kama wanaendelea au wameacha. Wanamisati, na wamelaaniwa na Allah annamisat. Namisat ni wale wanaochonga nyusi, watu wa saluni hao, kina dada pamba maharusi hao, nachonga zile nyusi za bibi harusi. Namisa huyo anafanya annams, wakiwa wengi annamisat. Laaniwa hawa na kazi zao hizo zote, kazi za laana.
Walmutanammisat, na wanaofanyiwa kazi hiyo. Anakwenda bwana, hizi nyusi zangu zimekuwa kubwa, hebu mchonge kidogo. Wote malunat, melaaniwa, mfanya na mfanyiwa. Walmutafallijati lilhusni, na wanaotengeneza mianya ya meno yao lilhusni, kwa ajili ya urembo na uzuri. Ana mwanya analazimisha tengeneze mwanya, nataka ncheke ncheke ovyo mimi. Na baadhi ya makabila wanachonga meno bara huko, kabila la wachonga meno. Almughayyirati khalqa Allah, wanaobadilisha umbile la Allah, wote hawa wamelaaniwa. Akasema Ibn Mas'ud, mali la al'anu man la'ana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nina nini mimi, kwa nini nisimlaani aliyelaaniwa na nabii sallallahu alayhi wasallama? Asli ya kusema maneno haya, Ibn Mas'ud alijiliwa na mama mmoja katika ukoo wa Bani Asadi, anaitwa huyo mama Ummu Yaqub, mama yake Yaqub. Akamjia Ibn Mas'ud, sahabiyun jalil radiyallahu anhu, akamwambia innahu balaghani anka annaka la'anta kaita wa kaita, nimefikiliwa na habari kuhusiana na wewe Ibn Mas'ud ya kwamba wewe unalaani kadha wa kadha, kaita wa kaita. Akawa anamtajia unalaani kadha, nasikia unalaani mtu kutengeneza kope, kutengeneza nyuso, nasikia unalaani tu wewe. Akasema Ibn Mas'ud, wa ma li la al'anu, nina nini mimi nisimlani man la'ana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, yule aliyelaaniwa na mtume sallallahu alayhi wasallama, wa huwa fi kitabillahi, kwenye riwaya wa man huwa fi kitabillah, na yule ambaye laana yake imetajwa katika kitabu cha Allah, kwa nini nisimlani mimi huyo? Na kwamba Ibn Mas'ud anamwambia hayo uliyosikia mimi nimelaani, kuwalaani watendaji wake, nimewalaani kwa kuwa wamelaaniwa na Allah, wamelaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye ile riwaya akasema yule mama Ummu Yaqub kumwambia Ibn Mas'ud baada ya kumpa maelezo haya, anasema laqad qara'tu ma baina al-lawhayn fama wajadtu fihi ma taqul. Ibn Mas'ud, nimesoma mimi ma baina al-lawhayn, yaliyopo baina ya dafa mbili, maneno yaliyopo baina ya dafa mbili, ganda lile la kulia na la kushoto la msahafu. Manake nimekisoma chote kitabu cha Allah, nimekishakisoma mimi kitabu. Fama wajadtu fihi ma taqul, mbona sijayapata haya uyasemayo, hayamo. Kwamba mtu mwanamke sijui kujitinda nyusi, halipo jambo hilo, nimesoma Qur'an. Qala, akasema Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, la in kunti qara'atihi laqad wajadtihi, kama kweli wewe umekisoma kitabu cha Allah, kwa hakika utakutana nacho hicho nikisemacho. Akamwambia ama qara'ta, kwani hujasoma kwenye Qur'ani?
Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale yote aliyokupeni Mtume sallallahu alayhi wasallama yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo amekukomesheni nayo komekeni nayo. Muttafaqun alayhi. Yule mama akamwambia bala, hiyo aya nimesoma mimi. Ibn Mas'ud akamwambia fa innahu qad naha anhu, basi hakika huyo mtume ambaye tumeambiwa tuchukue aliyotupa na tujiepushe na aliyotukataza, alishakataza jambo hilo. Qalat, akaendelea kusema yule mama kumwambia Ibn Mas'ud, fa inni ara ahlaka yaf'alunahu, mimi naona pia hata mke wako analifanya hili, bado hajatosheka. Qala, akasema Ibn Mas'ud kumwambia huyu mama, fadhhabi fandhuri, na kuruhusu nenda ukaangalie kama mke wangu anayafanya haya. Mke wake ambaye ni Zainab binti Abdullah Al-Thaqafiyya radhiyallahu anha. Fadhahabat, akaenda yule mama Ummu Yaqub, fanadharat, akatazama, falam tara min hajatiha shay'a, hakupata chochote katika yale aliyoyadhania kwa mke wa Abdullah bin Mas'ud. Hakumkuta kwamba anatinda nyusi wala amejitoboa toboa matatu au kadha. Faqala, akasema Ibn Mas'ud kumwambia Ummu Yaqub, law kanat kadhalika ma jama'tuha, lau angelikuwa hivyo huyu Zainab huyu nisingeliweza kuendelea kuishi naye, ningelimpa talaka. Alwashmu huwa gharzu had mithli al-ibar wa nahwiha, kutoboa utoboaji mkali, kutoboa mfano kutoboa utoboaji, kutoboa kupitia ibar, sindano na mfano wake. Fi ayi mawdhi' min aljism, mahala popote kwenye mwili, hatta yasila dam, mpaka itoke damu. Thumma hashu dhalika almawdha bilkuhli au an-nura, kisha kupakaa au kupakaza mahala hapo kuhul, kuhul wanja, lakini aina fulani ya mawe yana ubaridi mithili ya Vicks, au nura, au nura. Nura pia aina fulani ya mawe na pondwa hutoa gas au vumbi lake lile napakaa, zama zao walikuwa wakiyatumia. Hii nura kwa sasa hivi wanasema imethibitika kwamba ina sumu, wanaita pia kwa jina jingine lisilokuwa hili ya nura, aina fulani ya mawe majangwani huko. An-namsu huwa izalatu sha'ri alwajhi bilminqash, ni kuondosha nywele za uso bilminqash, kutumia minqash. Minqash ni ala ya kutolea hizo nywele. Wayuqalu huwa mukhtassun bi sha'ri alhajibaini, na husemwa namsu ni kitu maalum, ni kunyoa nyusi ili zinyanyuke au ziwe sawa, bitarfi'ihima au taswiyatihima. Alfalju furja, falju manake furja, furja sehemu kwamba iko wazi, baina thanaya warabaiyat, mwanya anazungumzia hiyo baina ya meno ya thanaya na rabaiyat. Rabaiyat wingi wa neno rabaiya, rabaiya ya maneno marefu, thanaya ni haya maneno ya mbele hapa, kwa hiyo katikati yake ndio ukaa mwanya. Alwashima wanamisa hiya allati taqumu bil amal. Washima wanamisa, tumesema washimati wingi wa neno washima, namisati wingi wa namisa. Hawa ni watendaji hawa wanaotoboa wenzi wao na wanaowatinda wenzi wao. Haya, Almustawshima walmutanamisa walmutafallija hiya allati tatlub, hawa ni wale wanaoomba kufanyiwa hayo. Mustawshima, mutanammisa, mutafallija hiya allati tatlub an yuf'ala biha alwashm au an-nams au al-falj. Naam. Nusus za kisheria kwa ujumla wake katika mlango huu zimebainisha juu ya uharamu wa mwanamke au mtu yeyote kubadilisha umbile la Allah alilomuumbia, isipokuwa yale ambayo kwamba ameruhusika: kucha ukata, sharubu punguza, nywele za siri nyoa. Haya huambiwi umebadilisha umbile la Allah tabaraka wa taala, na mfano wa kama haya. Na kwamba yeyote yule ambaye atajigeuza umbile aelewe ya kwamba amemtii shaitani katika amri zake, shaitani ambaye amekuja kumpotosha mwanadamu, shaitani ambaye ameweka ahadi na amekula kiapo ya kwamba atawapotosha wana wa Adamu. Yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa. Akaendelea kula kiapo, wala udillannahum, na naapa wallahi nitawapotosha. Shetani anakula yamini kwa Allah kwamba wallahi nitawapotosha, manake nitawatoa katika njia iliyonyooka, nitawapa upotovu katika ilmu, nitawapa upotovu katika amali, nitawapotoza au nitawapotosha katika elimu na nitawapotosha katika matendo. Hii ni ahadi yake Ibilisi. Wala umanniyannahum, akasema tena, na wallahi la umanniyannahum, nitawapa matarajio ya batili. Tafanya mambo yasiyokuwa ya sawa, alafu watayaona kwamba wanafanya mambo ya sawa sawa, na watasubiri malipo, wapatwe na yale yatakayowapata katika malipo wale walioongoka. Kwa maana nitawatia ghururi katika nafsi zao, nitawaghuri na nitawadanganya kwamba hili na hili, wewe mtu wa peponi, ukifanya hivi wewe uko kwenye janna. Haya maulidi ni kumswalia mtume ni mahaba, achana na mawahabi wale hawampendi mtume. Wewe utaingia peponi na bwana mtume bega kwa bega na Abu Bakar Siddiq. Hizi zote ni umia walizojazwa na shaitani. Wala umanniyannahum, na nitawatia matarajio kwamba na wao watapata mithili ya yale ambayo yanawapata almuhtaduna, tawafanya wawe kama vile Mayahudi na Uyahudi wao, bali ibada zao za batili, lakini bado wanasema kwamba wao ndio watu wa peponi. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana huda au nasara tilka amaniyuhum, ile amaniyuhum ndio hii, wala umanniyannahum, amaniyuhum. Wakasema Mayahudi hatoingia peponi ila Yahudi au Nasara au Manasara, kwa maana wakasema Manasara na wao hatoingia peponi ila Mnasara, tilka amaniyuhum. Kwa hii kumbe ilikuwa ni ahadi ya nani? Ya shaitanu rajim. Wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'ami, na wallahi nitawaamrisha watakata masikio ya wanyama. Wakaweka alama kwamba mnyama huyu aliyekatwa sikio hili, huyu haruhusiwi kupandwa, haruhusiwi kuchinjwa, huyu ni maalumu kwa ajili ya waungu wetu, kama walivyofanya makafiri wa Makka kwa wale wanyama albahira, saiba, wasila, ham, ambao Allah amewataja katika suratu Al-An'am. Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala ham walakinna alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi alkadhib. Makafiri wanamsingizia Allah uongo. Allah akawaumba hawa wanyama wote kuwa ni halali, lakini kuna wanyama wa aina fulani kwa wao kwamba huyu asipandwe, huyu aachiliwe azunguke tu, kwa ajili ya waungu wetu, haramu kuchinjwa, haramu kufukuzwa, haramu kadha. Wakaharamisha ambayo hayajaharamishwa na Allah tabaraka. Katika hilo wakawa wamemtii nani? Wamemtii sheitani. Wala amurannahum fala yubatikunna adhana al-an'ami. Kwa wameingia hapo. Wala amurannahum, na wallahi nitawaamrisha, fala yughayyirunna khalqa Allahi, watabadilisha umbile la Allah. Wanabadilisha umbile la Allah, na wao wanaojichora chora matatu, anajichoma choma, ametengeneza ua fulani, tengeneza sura ya mtu fulani, kipenzi chake kwenye mwili wake. Kadhalika an-nams, amejitinda nyusi zake, kadhalika kope, kadhalika fama kope yale ya kuchomeka, kadhalika amekwenda kutengeneza mwanya. Yote haya ni katika yale ambayo kwayo wamepotezwa na sheitani, wakabadilisha umbile la Allah tabaraka wa taala. Wanasema ahlul ilmi, wadhalika yatadhammanu at-tasakhut min khilqatihi, mpaka wakayafanya haya wanadamu. Hili bila ya shaka linaashiria juu ya kuchukia kwao umbile waliloumbiwa na yeye. Ndio maana yake kwamba hivi mimi nilikuwa nataka hivi. Kadhalika kujeruhi hekima zake yeye Allah, kwamba hapana, kwenye hili sijakubali, kwa sababu jambo lolote analolifanya Allah kwa mja wake basi amelifanya kwa hikma. Sasa huyu ametia dosari hikma za Allah tabaraka wa taala, na anaitakidi kwamba yale wanaoyatengeneza wao kwa mikono yao ni bora kuliko yale yaliyoumbwa na Allah tabaraka wa taala. Haya ni katika mafsada yake wanaoyataja wanawazuoni wetu wa Kiislamu. La yughayyirunna khalqa Allah. Na katika maana ya kuligeuza au kubadilisha umbile la Allah ni kuwaritadisha watoto, ukawapa dini sio kuwa ya Kiislamu. Huko pia ni kubadilisha umbile la Allah tabaraka wa taala, kwa sababu dini ya Kiislamu ndiyo umbile lake Allah tabaraka wa taala ambalo amelitaja katika Qur'ani, akasema faqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allahi, hakuna mabadilisho katika umbile la Allah. Dhalika, hilo la kwamba nyinyi mbaki kwenye dini hii ya Allah tabaraka wa taala, wala msibadilike kwenda kwenye dini nyingine. Ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawa sawa. Ikawa kama ile katika ile hadith, kila anayezaliwa anazaliwa akiwa nani? Akiwa Muislamu katika fitra. Kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu imma yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, na wala hakusema au yuslimanihi. Kila anayezaliwa anazaliwa katika umbile la Kiislamu. Kwa maana kama ataachiliwa huyu mtoto bila ya kutiwa dini ya batili, anabaki na fitra ya Uislamu mwanzo mwisho. Lakini anasema Mtume swalla sallam, wazazi wake huyu kitoto kilichozaliwa, imma yuhawidanihi, imma wamtie Uyahudi, wanamtoa katika fitra aliyoumbiwa, au yunasiranihi, au wamtie unaswara, au yumajisanihi, au wamtie katika dini ya kuabudia moto, dini ya Majusi. Hakusema au yuslimani, au wamfanye kuwa ni Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu fitra ndiyo Uislamu. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, katika maana yake hii pia ni maana miongoni mwa maana zake. Kuna amalia za tajmili, mtu anafanyiwa upasuaji kwa ajili ya kumboresha kitu fulani. Sio kila amalia inaingia kwenye kubadilisha umbile la Allah. Ikiwa amalia atakayofanywa mtu kwenye kiungo chake fulani mtengenezwa na mwanadamu akawekewa kwa lengo la kimatibabu, hilo haliingii. Na ushahidi wake ni hadithi Abdurrahman bin Tarafa kwamba babu yake anaitwa Arfaja ibn As'ad, ilikatwa pua yake vitani.
Akatengenezewa pua ya fedha, silver. Fa antana alayhi, ikawa inamuozea. Faamarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fatakhadha anfan min dhahab, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha atengeneze pua ya dhahabu, akatengenezewa akawekewa zama hizo. Kwa hiyo kwa matukio kama haya haliingii kwenye taghayyiri khalqillahi kwa udharura huu.